Yangu utaikuta. Naomba tulie, nataka pesa yangu.
Nitoe wapi jamani hiyo pesa jamani mama?
Yeah?
Naomba nisamehe tu kidogo.
Mzee, naona unataka kuchanganya.
Nisamehe bure.
Mzee, utagana majengo. Tena Kisutu mimi tena mochari.
Ila kwa kweli Tanzania hii bwana hainaga problem. Problem wewe mwenyewe tu. Ukichakalika vizuri inavyotakiwa, ukijituma yani, mbona safi. Maisha yanaenda sawa tu. Lakini umekaa tu nyumbani, huna issue yoyote, umekaa tu. Unataka uletewe hela. Hela inatafutwa. Hela inatafutwa. Sio hivi hivi tu uletewe hela. Yeah. Bebe nango. Labda nichakalike. Lazima nikazane. Nani tena? Ina mambo na ngeni. Ndio. Nani mwenzangu? Hela imetumwa kimakosa. Ndio nimesikia message njenje. Message imeingia njenje. Nikifikiri message ya kimitandao hiyo. Basi ngoja niangalie. Shilingi ngapi? Milioni 3. No. Pole sana bwana mkubwa, milioni 3. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo niende kwa wakala nitoe milioni 2 nikurushie wewe kwenye akaunti yako, halafu milioni 1 saizi yangu mie, si ndio? Haki ya Mungu, Mungu ni mwema. Ila kwa kweli limeokota la duniani chini ya Samsung. Basi naacha niende kwa wakala, haina shida. Nikifika nimpe wakala pale. Atoa milioni 2 akurushie wewe, si ndio? Haya. Sawa. Wewe nione kwanza. Milioni 3 imeingiaje? Hey. Bwana kweli. Ye, ila kwa kweli. Bebe nangu kweli milioni 3 na ushare. Hii ushare ilikuwa hela yangu kidogo, 200,000 ilikuwa ya kwangu. Milioni 3 na 200,000. Hii mbili ya kwangu mimi mwenyewe. Kweli milioni 3 imeingia. No. Haya. Nichangamkie dili hilo. Hiyo ndio fursa, ukisikia fursa hiyo ndio fursa hiyo. Ila kwa kweli. Jamani. Mama, habari ya saizi?
Salama, karibu baba.
Asante mwanangu, salama lakini.
Salama, karibu nikuhudumie.
Sasa kuna hela imeingia hapa.
Ndio.
Mzigo umeingia. Milioni 3 kakosea njia. Yaani katuma kimakosa. Bahati mbaya bwana nimetuma kimakosa milioni 3 hiyo. Kwa hiyo natakiwa utume milioni 2, alafu milioni 1 kaniambia nichukue mimi mwenyewe.
Sawa.
Sasa ngoja atanipigia muda si mrefu. Maana anapofika kwa wakala nipigie. Anapiga. Baba. Nimeshafika kwa wakala, niko hapa kwa wakala kwa raha zangu. Okay, akutumie milioni 2, si ndio? Alafu milioni 1 iliyobakia ndio saizi yangu, si ndio? Haya basi sawa. Namba. Namba yako kukutumia hela. Haya sawa, haya tuma. Nitajie wakala, andika namba hizo.
Okay.
Haya anza kutaja. 0655 780 454.
God have mercy upon us.
Haya jina Rashidi Mzange. Haya jina toka Rashidi Mzange.
Ndio.
Haya sawa, nakutumia baba, usijali. Sasa hivi wakala atatuma hiyo milioni 2. Haya. Umeona mama? Mzigo umeingia. Kuna milioni 3 humu. Umeona bwana, katuma kimakosa, bahati mbaya baba huyu.
Ndio.
Unaona bwana? Na mimi kanikuta mstaarabu, sio mbaya. Amesema milioni 1 iliyobakia nichukue mie. Hiyo milioni 2. Wewe mtumie sasa hivi kwa namba hizo.
Baba, sijakuelewa kitu kimoja.
Ndio.
Kama unataka kutoa pesa, huwa tuna namba za wakala za kutolea pesa hapa za wakala. Kama ni Airtel Money ile pale, kama ni mtandao mwingine wote, hizi hapa namba. Unaweza kutoa tu.
Mimi sio mtaalamu na mambo ya kutoa toa sikutuma wala mimi sio mtaalamu. Ndio maana nikaja kwa wakala. Wewe mama usiwe na problem wala usiwe na mashaka yoyote.
Sawa. Kwa hiyo
Wewe mtumie huyu baba hizo milioni 2.
Kwa namba hizo, jina Rashid Mzangi, sawa? Iliyobaki no problem, utanipa mimi mwenyewe.
Jina linatoka nani umesema?
Rashid Mzangi. Mtumie milioni 2.
Tayari baba.
Ushatuma?
Eh, milioni 2.
Basi ngoja nimuulize kama kaipata, sawa? Bwana nimpigie. Bwana okay. Umeipata? Ah, umeipata? Ah, basi asante sana bwana, asante sana bwana. Ila baba tujafahamishana mwenzangu unaitwa nani, maana hii siku nyingine nataka kosea tena. Ah, Joji ama Koini. Ah, Joji au Koini. Okay. Mkoa gani huo? Ah, Maneno Mango. Kwa Wazalamu halisi ndio unapoishi huko. Basi pole sana bwana. Basi siku nyingine baba wewe unaangalia ukituma kwanza uwe makini. Unamtumia nani? Unahakikisha. Sana tuma kelele mimi kuta mimi mswali na bahati nzuri afadhali mimi kuta mimi ndio Mzalamu halisi sina roho mbaya. Ningekuwa na roho mbaya, si ushapoteza, nishatoa muda mrefu. Haya bwana, asante. Haya, ameipata sawa. Ndio mimi msalabu kweli. Haya, toa sasa hela, message hapa hii.
Sawa.
Message hiyo. Toa milioni 3 hapo. Kwa nani? Haya, maisha mama.
Ingiza namba ya siri.
Aha. Ah, hiyo.
Mbona ime cancel?
Mimi nimekasirika, mimi ambazo nimekasirika.
Hebu weka tena namba ya siri baba.
Mama naye msumbufu kila mara tu jaribu jaribu tena mama msumbufu wewe.
Hamna babangu, ime cancel.
Hela ndio hiyo, toa hela hiyo watu tupate hela duniani wewe tena kanseli site. Wewe nimekuwa kanseli kanseli haya. Toa mihela hiyo watu tupate hela duniani.
Inasema salio lako ni shilingi 20. Mbona hamna hela humu babangu?
Ah, sasa shishi zero zero hiyo kivipi? Milioni 3 hujaiona milioni 3 imeingia.
Yaani humu hakuna pesa, hakuna hicho kiwango cha pesa ambacho unakizungumzia milioni 3, hakuna humu, wala milioni 2 hakuna humu. Kuna shilingi 20.0, hakuna pesa.
Jamani mama umechanganyikiwa eh.
Naona ndio umechanganyikiwa zaidi. Wewe ndio umeniambia nimtumie mtu pesa, nitoe pesa kwenye simu yako. Lakini humu pesa hakuna. Salio angalia mwenye salio shilingi 20.
Wewe una mpango wa kunitapeli si ndio?
Mzee, naomba nisikilize spaniki. Meseji ipo lakini hii meseji inaonekana ni meseji hewa. Hii meseji ipo ndio ya M-Pesa lakini inaonekana ni meseji hewa babangu. Nipe hela yangu.
Milioni 3 wewe message hujaangalia kwanza. Message umeiona hujaiona?
Meseji ipo lakini meseji ni fake mzee.
Nipe milioni 1 yangu basi kwanza.
Yaani nikupe milioni?
Milioni 2 sishatuma kule bado milioni nipe milioni.
He. Hivyo mzee unajielewa kweli? Unajielewa vizuri? Nikikwambia pesa hakuna kunielewi au? Alafu unaniambia nikupe milioni 1. Naomba nipe pesa milioni 2 kwanza nimtumie huyu mtu wako.
Mimi nitoe wapi milioni 2? Nitoe wapi?
Wewe mzee, hivi unaita utani eh? Wewe unaona unanitania mzee. Wewe mzee unatania. Hebu nipe pesa yangu. Nipe pesa yangu. Nipe pesa yangu mzee. Yaani simu hapa inaonekana kabisa. Angalia sifuri. Ni sifuri unaniambia kuna milioni 2. Kuna milioni 2 huko.
Jamani, some tuma mwenyewe tumeangalia mwenyewe some tuma ile umeona hela mle milioni 3 umeiona mwenyewe milioni 3.
Nimekwambia nisikilize. Kama umezoea kutapeli huko huko kwa matapeli wenzako.
Mimi unanivunjia heshima mimi mtapeli jamani.
Nisikilize vizuri. Naona umekuja kunitapeli. Muamala hapa unaonekana kabisa shilingi 20 tu hapa, na huu muamala ni muamala feki, sio muamala wa kutumiwa pesa.
Lakini nikuulize swali wakala, nikuulize swali wakala. Je, nilipokuonyesha message uliona hujaiona?
Meseji nimeona, lakini meseji ni hewa hii. Na salio nimeangalia ni shilingi 20, ina maana humu hamna salio, amekutumia meseji hewa. Na ndio siku hizi wizi ulioenea kwenye mtandao. Mimi nipe hela yangu nikupe simu yako. Nipe hela yangu.
Mama, kama vipi mama mimi nipeleke polisi?
Mzee nipe hela bwana. Mimi sema zako sijakuzaa.
Sasa jamani mimi nitapeliwa sasa nifanye. Kwani nipeleke polisi?
Sijakuzaa. Hela yangu utaikuwa.
Mama wewe. Usishike.
Naomba tulie, nataka pesa yangu.
Nitoe wapi jamani hiyo pesa jamani mama?
Yeah?
Naomba nisamehe tu jamani.
Nipe mzee, naomba nataka kunichanganya.
Nisamehe bure.
Mzee, utagana majengo. Utaenda Kisutu, mimi nitaenda Mochari.
Nina familia.
Unafa
Mimi nipeleka polisi mimi nina familia wewe mama wewe. Uwe na huruma.
Subiri. Nisikilize.
Hawajazaa.
Ulipokuja
Una watoto wewe. Uonisije mambo yako peke yako.
kunitapeli hapo hujajua kama una familia. Ina maana ulipokuja kunitapeli hapo hujajua kama una familia. Twende, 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 twende.
Mimi nimekutapeli mimi. Jamani.
Naona unanichanganya.
Haya twendege. Hii cha kwa balaa.